Nakosa usingizi wakati mwingine naamka tu nakaa chini. Nasali sana juu yake. Mahali alipo ajue ninasali sana juu yake mpaka saa hii. Nasali sana. Maana ni mtoto wangu. Ni ngumu.
Pole mama. I'm so sorry.
Asante. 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 Watoto wengine huenda wanarudi. Mara ya kwanza nilifikiri labda amekufa huko nje kama venye watu huenda wanakufa. Mwisho nikasikia anakuja kila wakati. Nikashangaa. Mpaka sasa nashangaa tu. Nashangaa. Mchungu. Wakati mwingine nakosa hata neno la kuambia Mungu, maana nimesema kila wakati kuhusu Rashid mpaka nachoka.
What's up my people, mazee karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, it has been a minute, tumekuwa mkiuliza what is happening, tumekuwa so silent, but guys, hatuna ubaya, we are still moving because it is another day, a new piece of Umbea. Make sure that you subscribe, like the video, share to your people because you guys are the best. By the way, thank you so much. Nimeona tumechapa 13K plus, sasa tunaenda 14K plus. Ndio nimeona pale hivyo kwa studio mnafanya kazi fresh sana. I saw the content mazee mmepost on TikTok, Facebook, Twitter, everywhere. Thank you so much. Nawapenda sana guys. You keep us moving. We're the number one, the only platform where tunaekelea fact juu ya meza. Today it is another day guys, a new episode. Karibu sana ma'am, vipi?
Mzuri sana, nashukuru nimekutafuta leo nimekupata.
Finally.
Finally nimekupata.
Before hata tuendelee with anything else, I want you to introduce yourself. Tuambie wewe ni nani and iko vipi?
Kwa majina naitwa Esther Anyona. Ama kwa majina mengine unaweza niita Mama Rashid. Na nimekutafuta sana kwa sababu ya huyu Rashid. Mtoto wangu Rashid nimemshughulikia sana, akaenda nchi za nje aende kufanya kazi ili aweze kutusaidia, kwa sababu huwa tunaamini sana watoto wetu vijana ndio wanatusaidia katika maisha ya wazazi. Lakini Rashid ameniangusha. Rashid alipoenda kule ameshikana na msichana. Mimi naambiwa tu sijamuona baada ya miaka 5 sasa.
Hujamuona for 5 years?
Sijamuona. Na si ati hakuji Kenya, anakuja.
Pole pole.
Akikuja tu anakuja kwa kina huyu msichana. Anatembea Nairobi, simuoni, kwa marafiki zake, lakini simuoni. Na hata nimeambiwa na rafiki yangu, amenionyesha kwa simu, ameniambia wako na mipango ya harusi. Harusi yenyewe sijui.
Let me ask you something, ma'am, before you even continue. Can you first of all define kulienda aje, ama mko na maybe beef na Rashid, ama what happened ndo mkakosana mpaka hakuji nyumbani? Nini ili happen, ma'am?
Hatukukosana na kitu chochote. Nilimpenda, hata yeye anajua mahali alipo, nilimpenda kama mtoto wangu kijana. Na ningekuwa simpendi ama tulikosana, singemshughulikia ili aweze kuenda. Na anajua tu mahali niko peke yangu, lakini hashughuliki. Anashughulika tu na mama ya msichana. Amemjengea hata nyumba. Amemfanyia mambo mengi, nasikia hata biashara amefungua.
We, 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 we.
Kuna kitu kigumu kama kulea na usikie mtoto yuko na haumuoni. Ni ngumu.
5 good years.
Ni uchungu, miaka 5.
5 good years hajai hata kuangalia na ama kukutafuta ama hata kukuja nyumbani.
Hata simu peke yake. Hata simu peke yake Rashid hajanipigia. Mahali alipo nafikiri ananitazama. Rashid, unanikosea. Unaoa bila idhini yangu.
Sijui alichukua wazazi gani.
Wait.
Sijui alienda huko kwa kina msichana na wazazi wa sijui.
Nikuulize mama, mpaka dowry hakukuinvolve kuenda kupeleka kwa kina Amina?
Hata kidogo. Sasa kama hakuji, sijui mambo ya harusi. Amemaliza mambo ya dowry, sijui aliokota wazazi wapi. Sijui. Mahali alipo akae huo mama huyu msichana akumbuke hata yeye ako na watoto. Anavyonifanya mimi hata kwake.
You mean 5 good years Rashid hajakutafuta, hajakuja nyumbani, haja show up, haja at least hata piga simu, hajafanya anything?
Hata kidogo. Naona tu watu wengine wakikuja, wanafurahia, wana throw bash, wanafurahia watoto wao. Mimi niko tu, sioni Rashid wangu. Mahali alipo kama anasikia, namtamani kumuona. Nisaidie.
Mom, guy. Hey. Mom, kuna maybe kitu mlikosania ama tu hakuna tu ni ile kichwa ngumu yake ama something like that?
Hakuna kitu yoyote na hakuwa na kichwa ngumu. Nafikiri ni huyu msichana. Ni huyu msichana tu. Kuna watu hubadilisha wa vijana wa watu. Musikia tu lakini nimeona kwangu sasa. Nimefika kwangu.
Na wewe ulilipa tiketi zake za kwenda huko majuu?
Kila kitu nilimlipia hadi nguo. Hadi alipofika nilimtafutia pesa kidogo ya kujisaidia. Hawezi kujisaidia lakini mimi hata simu peke yake Rashid. Hata simu tu hakuna kitu.
Hata ukijaribu kumpigia simu zake hashiki ama ni kupatikana hazipatikani maybe.
Hata haingii tena, ni kama ameniblock. Haingii tena. Shida amenisahau.
Wait. Nilisikia amejenga kwa kina msichana. Kwake nyumbani amejenga ama kwenyu nyumbani?
Hakuna kitu yote amejenga. Yaani mtoto kijana anafaa kuwa sahi hata na simba. Hana kitu yoyote. Hata akija ataingia tu kwangu, hana kitu yoyote nyumbani. Hana.
Lakini kwa kina msichana ashajenga nyumba.
Nimeambiwa amejenga, hata nimeonyeshwa kwa simu amejenga nyumba kubwa sana. Kuonyesha huko alikuwa na invest akisaidia kwa kina msichana. Sijui ni mama aina gani. Sijui. Kwani haezi uliza kama Rashid ana wazazi ama alisema wazazi wake walikufa, sijui. Sijui.
What?
Sijui.
Nikuulize ma'am, when did you know this on stuff vile ilianza? Uliona lini ama how did you get to kujua what is happening and to see your son online? How did you manage ama kuliendaje?
Ni rafiki yangu alikuja akanionyesha kwa simu. Akaniambia ninaona watu wakiwa katika sherehe, wakiwa na mipango na wameshoot. Kwani wewe huoni? Huendi sherehe? Nikamwambia nani? Akaniambia Rashid. Mimi nilistuka. Sababu ni jambo sijui. Sijui hata kidogo. Kumpigia simu haingii. Sasa sijui amebadilisha namba ama ameniblock. Sijui. Sijui. Rashid mtoto wangu. Namtamani sana.
Hujaimuona?
Sijamuona tena tangu aende. Ametusahau.
Na kwa marafiki zake, maybe his friends ama her friends, haidangi ama hana hauja maybe kuwapata ama ku gather maybe information from them ama something like that. What have you done, ma'am?
Rafiki mmoja tu ndiye aliniambia kuna hiyo sherehe na alikataa kabisa, ni kama aliambiwa asiniambie. Alikataa kabisa kunionyesha mahali alienda. Marafiki wengine wenye aliacha huku amewasahau.
I consider anything.
Amepata marafiki wapya.
What about the other people, the other family members, as in maybe your sisters, as in the relatives of Rashid, nini nini, hakuna maybe hata akiwa majuu hakuwa na communicate hata na wao?
Kama labda na communicate nao na hawaniambii, maanake nimeuliza kila mmoja anasema hajamuongelesha.
Hakuna any communication.
Hakuna. Hakuna, lakini obvious communication ana make huko kwa kina huyu msichana.
So unataka kumaanisha vile alikuwa anasema, because I was with him na akasema that alikuwa anakuja Kenya na hasemi na hakuji hata kwenyu, so ilikuwa ukweli?
Ni ukweli, ningejua, nilijua ni ukweli kwa sababu haji kabisa. Ningependa kujua kama nilimkosea, aseme nilimkosea wapi, kwa sababu mimi nilimtayarisha vizuri, akaenda vizuri. Hata alipofika nikampea kitu kidogo, lakini kukaa kidogo hivyo akanyamaza kabisa.
Communication ikaisha.
Ikaishia hapo. Iliishia hapo. Ishia hapo. Hali sasa zinanisumbua, pressure inanisumbua kila wakati. Inapanda kwa sababu ya hayo yote. Kama yuko pahali asikie hii, ajue ninampenda, arudi nyumbani. Nimuone tu, hata sikuja na kitu yoyote, lakini nimuone tu nijue yuko uhai, niache kusikia. Aje tu nyumbani. Aje tu. Kama mtu yoyote mwenye wanapatana nao marafiki, naomba muwaongeleshe. Mjieke katika hii situation niliyo nayo. Nikuwe kama ndugu zenyu. Muongelesheni Rashid aje nyumbani. Basi aniletee tu bibi nimuone. One tu, waje nyumbani. Aje nyumbani. Huenda kesho akaja apata siko. Nitakufa na uchungu.
Mama, hutakufa.
Nikifa nitakufa na uchungu.
For 5 years umeishi kumtafuta na hajai show up hata kidogo.
Hata kidogo. Hata simu, hata kidogo. Hata barua pepe, hata kidogo. Hakuna.
Hata kutembea home ama maybe ulihama.
Niko pale pale aliniacha. Sijahama.
So umekaa na uchungu ya mtoto wako kutomuona.
Niko na uchungu sana. Uchungu kabisa. Uchungu ambaye siwezi eleza. Siwezi kabisa.
So ni mtandao tu online ilikusaidia at least uka manage kumuona at least. Nikiwa na nimeshindwa, nilikuwa nashangaa, unajua, okay, nilipokea simu yako I think yesterday kama sikosei, ndio nikuambie tupatane leo, na nikaambiwa pia ulikuwa umepiga piga simu, and by the way I'm so sorry, unajua simu ziko mingi, pole sana siku manage kuipata vizuri, but the moment uniambia ni Mama Rashid, first of all najua anybody can say she's a mother, umenipata? So ndio maana nilikuwa kinda reluctant, but nime appreciate at least ume show up na finally tumepatana. Rashid, to brief you shortly, I was with him I think few days ago before he went home, na vile nilimuona ni kama mambo yake haikui sawa kama I was expecting, because I don't know what is wrong with you. And sorry to ask, Rashid, kulingana na vile ulikuwa unamjua, alikuwa na tabia mbaya mbaya, maybe kuvuta bangi ama something like that, ama alikuwa vipi from A to Z mpaka mahali alikuachia akaenda sasa majuu? How was him?
Angekuwa na tabia kama hizo za bangi na madawa, singekubali aende mbali na mimi. Lakini hakuwa na hiyo tabia. Labda awe ameanza saa hii, sijui. Lakini hakuwa na hiyo tabia kabisa.
How was him back in the days mkiwa na yeye?
Alikuwa mtoto wa kunisikiza, mtoto anapenda Mungu na mtoto active. Kazi za nyumba anafanya zote.
So he was a real man.
Kabisa, nilimpenda sana kwa watoto wote.
So you are a mother of
A mother of four.
You are a mother of four kids.
Yes.
Rashid ndiye first born?
Yeah, ndio mtoto wangu wa kwanza.
So you mean even the planning ya marriage na kila kitu, yani vile kulipangwa harusi ika happen, you never had any information about the whole thing ama vipi?
Hakuna kitu chochote. Isipokuwa sasa nililetewa hiyo simu, niko na kila kitu kwa simu kama isha happen.
Even the wedding he was not invited.
I was not invited at all.
Even the dowry part, because I believe kwa harusi kuna ile wakati mnapelekanga dowry kwa kina msichana. Haukuwa involved ama alitoa wapi pesa ama ni hiyo pesa ya majuu?
Hiyo pesa ya majuu labda akanunua wazazi ama hata marelatives fulani si wazuri, wanaweza enda na wanyamaze.
Kuna marelative.
Lakini mimi sikuitwa mahali popote.
Let me ask you something, although I'm sorry for it. Your family, your relatives and the extended family in general is mnakuanga sawa, like in good terms, because maybe walikuwa invited na hawakukuambia ama mmekosana ama maybe something like that. What happens?
Sisi kwetu tuko sawa unless kwa kina baba yao au labda unaweza fanya kitu jambo kama hilo.
So Rashid alikuwa na communicate na nani sana sana kwa relatives, ni watu wa kwenyu ama watu wa kwao?
Waitwa kwao. Na hawakunijulisha, nilijua baadaye, baada ya kuona hiyo mambo ya harusi nikapiga simu huko. Lakini hawakuniambia kama walimpeleka.
Okay, what was the first impression they did after you called kuambia that kuko hivi na hivi, kulipata nini?
Disappointments.
Disappointment.
Yes.
In what terms?
Unapiga mtu anakuambia ni vipi haujui mtoto ameoa, ni vipi hujui, ni vipi haji kwako. Wewe ndio umemkosea. Na mimi hakuna jambo lolote nikosea mtoto, ni wangu, nilizaa, nikalea na nikamtayarisha akaenda kufanya kazi. Nilikuwa na matarajio mazuri, lakini mwishowe ni kilio tu.
Akakutema.
Kabisa.
So wewe hakuna kitu maybe ulikuwa umemkosea ama ukamkazia ama there is any beef between you and your son?
Hakuna. Hakuna.
Na ile time alifika majuu, were you communicating? Were you having a good time maybe communication with your son before maybe, ama kulifikia wapi paka hana communication, he has nothing?
Kufika alifika akasema nimefika na hiyo wiki ya kwanza, lakini baada ya hapo akanyamaza.
How long did he stay, if I may ask?
Amekaa 5 years huko.
5 years. 5 years you have never seen your son.
Yes. Ni ngumu.
5 good years.
Ni ngumu kwangu sana. Ni ngumu. Nakosa usingizi wakati mwingine naamka tu nakaa chini. Nasali sana juu yake. Mahali alipo ajue ninasali sana juu yake mpaka saa hii. Nasali sana. Maana ni mtoto wangu. Ni ngumu.
Pole mama. I'm so, so sorry.
Asante. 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 Watoto wengine huenda wanarudi. Mara ya kwanza nilifikiri labda amekufa huko nje kama venye watu huenda wanakufa. Mwisho nikasikia anakuja kila wakati. Nikashangaa. Mpaka sasa nashangaa tu. Nashangaa. Mchungu. Wakati mwingine nakosa hata neno la kuambia Mungu, maana nimesema kila wakati kuhusu Rashid mpaka nachoka. Nimeanza kuchoka. Ndio unisaidie sasa. Niambie jambo ambalo utanisaidia kuhusu Rashid. Maana pressure venye inanipeleka si vizuri. Makosa. Ni makosa sana. Ulee mtoto na hajakufa, amepotea na anaonekana watu wengine wewe humuoni.
Wewe ndo baba mzazi wake.
Ni uchungu. Mama yao msichana mahali alipo Naomba asikie hili, hata yako na watoto vijana. Watoke tu waende na wapotee. Asikie wako na msichana mwingine. Wakose kuja kwake, atasikiaje? Atahisije? Labda kama hapendi mtoto wake.
That means hata mama msichana hakuuliza Rashid kama Rashid ako na wazazi, ama Rashid obvious alikuwa ashapeleka wazazi wengine wa kumpresent maybe.
Labda walipanga na mke wake, labda wakapeleka wazazi wengine juu. Sidhani ni mama aina gani huyu angependa kujua hata mama, hata baba tu. Na wanamchukua, anawajengea, anawafanyia vitu, anawatumia pesa, anawapea. Sasa sijui yeye huwa anapea nani pesa. Kando na pesa, akuje tu nimuone. Niko tayari siku zote, mlango uko wazi. Ukimuona mwambie namngoja siku zote. Hata mlango ikishikwa saa zote nafikiria tu ni yeye anakuja, kumbe si yeye. Nikiona tu marafiki zake wakipita namkumbuka tu. Hey, nisaidie. Sijui la kufanya. Nimefika mwisho. Nimefika mwisho kabisa. Mwisho. Mwisho kabisa. Mwisho kabisa.
We, Mama Rashid, I'm even surprised. I'm totally, totally surprised because it is difficult at times to na najua how you're feeling, what has been going through. For 5+ years, you have never seen Rashid as your son. Hauna habari yuko vipi, haujui what he's going through, hajui his ups and down, na ulikuwa naye from the first day, the first breath, ulikuwa naye ukimpata mpaka the age yenye alifika akaamua kuenda majuu, ukitarajia that he was going majuu maybe to look for greener pastures. Then the worst happened that even that son didn't recognize you as a mother, and at the same time the family relatives hata hujui, because Rashid kufanya wedding, that means the dowry ilikuwa ishapelekwa kwa kina msichana, and I believe the dowry inapelekangwa na wazazi wa kijana pamoja na kijana and some elders and some staff. Is that the right, director? That is what happens. So I'm just concerned to know dowry ilipelekwa aje, kulienda aje, what happened, what happened? Because Rashid mwenyewe tukimsikiza on his side of the story, he is totally way different of what has been happening. Yeah, Jesus Christ. Mama Rashid, let me ask you a simple question, or maybe tell you. Do you have an idea maybe that your son Rashid, although we are not 100% sure about it, that akona mtoto Princess 4 good years, but hatujafanya DNA, hatujashughulika na kukisemekana ni wa huyo Amina mwenye walifanya harusi na yeye. Una habari kama hiyo maybe uliona ona inamo kaguziwa?
Sina habari yote hata kidogo. Sina habari kabisa. Jambo ambalo niliguziwa ni kuhusu tu hiyo sherehe walifanya ya harusi, lakini mambo ya mtoto sijui. Sijui. Ili kama Rashid anaweza pata mtoto akose hata kuniletea, sijui ni nini mbaya. Ni nini, sijui nani amemharibu. Sielewi kabisa. Sielewi, lakini bila shaka sasa nimeona. Hii pande ya msichana tu ndio imeniharibia mtoto. Kama wanaweza zaa, wajitafutie wazazi wao, watatuambia siku nitawapata. Na wakose hata kuniletea mjukuu wangu wa kwanza. Ni uchungu. Sijui kitu yoyote. Sijui. Sijui kitu yoyote kuhusu mtoto. Sijui.
Na behavior zake zilikuwa sawa kabisa bila hata kutatanisha, as in He was well charming and everything. Ama alikuwa tu vile tunamuona sisi tukimwona tunaona kijana mtulivu, kijana hana mambo mingi, a well defined man indeed. But how was he on your side? Was he that champe champe ama alikuwa tu the way he is right now?
Alikuwa
Because he is kind of different. He's changed. I think maybe ako na ile regret, ile the pain that a mother, because nakumbuka yeye mwenyewe juzi, the last message alitupa alisema that I have to look for my family and apologize. Hatuku understand what was that. Sijui kama you watched that episode.
no.
You have not watched. That is what he said. Akasema that I have to look for my family and apologize to that family, nishughulike. But siku understand in details what was happening, of which I'm really sorry because ningejua that the family is there. Na nilimuuliza, nishaimuuliza, nikamuuliza why is your family, why is your mom, mama, what happened? Nikamkalisha chini nikamwambia we need to go, at least your mom wakusaidia na kila kitu what you're going through. But he told me that one day he's going to tell me the truth. But the moment I insisted, he said that he has to look for his family to come and say sorry. Siku understand. And it is very painful, guys, on a serious note. Mtoto ako gala, hata wenye mnatuwatch mkiwa majuu, niko sure it's good to communicate to your parents, either your father, your guardian or your mother. At least know their whereabout, jua wako aje, wanaendelea vipi. Because kama Rashid on this saga, he has never said even a hi to mom. Ile hata achukua 200 enda ukunywe yogurt, hakuna. It's very, very, very painful. Very, very, very painful. And at the same time, it's traumatizing because I believe mom for those 5 good years amekuwa akipitia vitu mingi. Umesikia akisema that alikuwa paka pressure inamzidia, sometimes anagonjeka, sometimes as in kumekuwa tu na ups and down. Wow. Wait, let me ask you something, mom. What about Baba Rashid? Yuko wapi ama anaendelea ama maybe what about Baba Rashid? Babake Rashid nasema vipi ama where is he ama what up?
Niseme nini? Imekuwa ni masaibu juu ya ingine. Baba Rashid alikasirika kwa sababu mimi ndo nilipangia Rashid hii safari. Hii kazi mimi ndo nilitafuta, nikamtafutia nauli, akaenda. Naye hakutaka.
Baba Rashid ndiye hakuwa anataka Rashid aende kazi ama
Hakutaka aende nje. Hakutaka. Na sasa mimi niliona aende kwa sababu huku ametafuta kazi hapati. Sasa yeye pia alikasirika na mimi akaenda. Hata nikimpigia simu kwenye yuko kuna huko Mandera. Ananiambia si ulipeleka mtoto ng'ambo? Akulishe. Sasa mimi niko tu.
akulishe. Nakumbuka Rashid akituambia that he used to own a garage. Ako na garage, alikuwa hata alikuja alistart a company ya kuexport gari, kitu kama hiyo. Hata haukuwa na habari yote about even the garage and the mechanic stuff. Ama profession yake ilikuwa mechanic before aende majuu. What was his profession?
Hakuna kitu yoyote mimi najua ya Rashid. Kitu yoyote, information yoyote kuhusu Rashid ya kazi, ya ndoa, ya vitu zenye anafanya, sijui. Hakuna kitu yoyote.
So hauna any information about anything?
Sina hata kidogo. Sina. Sina. Ningekuwa nayo, ningefuatilia nijue zaidi. Mimi sina information yoyote kuhusu Rashid. Kuhusu kazi wala nini, sina.
Hauna. Niulize mom, what about before aende? Obvious najua alienda after high school ama after college ama alienda vipi? How was him?
Alifanya high school, college hakumaliza sababu ya fee. Ndio nikapanga tu aende at least. Hata tukapanga vizuri, akienda akipata pesa atakuja aende amalizie college yake sababu alipenda kusoma sana. Lakini haya yote alibadilisha. Akabadilika, akakuwa Rashid mwingine, si yule nilikuwa najua. Niko tu peke yangu na watoto wengine. Rashid baba yake wote.
The other kids wako na wewe ama wako na
Niko nao.
Wote watatu?
Mm.
Rashid tu ndiye?
Rashid na babake ndio hawako.
Na babake maybe ana ashai show maybe in hand ama any support to the rest of the kids apart from Rashid vile alienda ama kuliendaje?
Yeye kwa sababu hakutaka Rashid aende. Jambo analosema tu peke yake ni ulipeleka mtoto ng'ambo akapate pesa, akupatie hiyo pesa, mnunue chakula na mlipe school fees. Na imefikia mahali simpigii na nyamaza tu. Nazunguka tu nikizunguka kutafuta bursaries. Hiyo ndio inanisukuma tu na shule.
So hakuna pesa maybe anatumanga hivyo hivyo?
Hakuna hata kidogo.
So in short, you act as a single mom, the father and the mother of the house.
Yes. I'm single.
Whereas your son is somewhere else akijenga za kwingine.
Hiyo ndio kitu najaribu kuimagine. Nachoka. Hiyo ndio najaribu kuimagine, nachoka. Sasa niko single na watoto. Badala atusaidie, atuinue, anaenda kuinua kwa wengine.
Na hana communication yote even with you and the rest?
Hata kidogo. Hata ndugu zake hawapigii. Namba yake ile alitoka nayo hapa ni kama alibadilisha, ndugu zake wanajaribu kupiga, hapatikani.
Hata kidogo.
Hata kidogo. Sasa sijui mpango yake ni gani. Sielewi kabisa.
Ita hebu nisaidie simu. Saidia simu. Assist me that phone, I call Rashid live on camera tuone kama tutampata, because kama anatafutwa nyumbani hapatikani. Where is him? Yuko mteja? Inaitana, yes? Inaitana? Ni mteja? What about the other number? The other number? Yes? Ni mteja? Okay. Mama Rashid, eh?
Yes.
Tutatafuta Rashid and okay, we'll do the best at least. Ebu try to hack, ebu hack his number. Uone ako yeah, hack his number. Uone ako location gani kindly. Because kama hapatikani kwa simu azingi simu, hack namba yake. Yeah? Later. Okay, we'll do the best at least mpatane na Rashid and we hi guys, wadau, these vitu ni mingi. Hey, by the way, thank you so much guys. You are the one who is sharing the content, muna share to many people the video, because kama si the video vile ilikuwa shared to Facebook, me by the way, I can't recall the moment the last time I niliingia kwa page yangu. I can't recall, to be honest. You guys mumeshare on Facebook, mumeshare on other platform like TikTok, Twitter and the other channels, mumecover the same story and many more. Thank you so much. You're showing love. That sharing thing, that is why I always insist, share to your people, because hizi vitu zina happen to as many people as we can, as many people as we can. Hii kitu inasambaa kila mahali. Mimi hizo vitu zote they emerge each and every minute, a new thing happen. Sisi tukiexpect kupata justice ama to the final conclusion of it, something emerges. You guys mlikuwa ukiuliza wazazi wa Rashid wako wapi. Mi mwenyewe I knew that the parents were nowhere to be found, as in sikuwa nawapata, so singekuwa na information yoyote that kunaenda aje ama vipi. So lazima tu ningenyamaza. Pia mimi nimekuwa nikitafuta Mama Rashid ama anybody who is relative. And guys, nilisema that kama kuna any family member mwenye ako hapo kwa comment section ama kwa live chat anahusiana na familia ya kina Rashid, anitafute. But thank you so much to the one who shared, mazee. Thank you so much, and even your friend mama mwenye alikuonyesha the video, akaonyesha even about your son. Thank you so much. Thank you so much, my people. Thank you so much. Subscribe. Kama si nyinyi kushare, singepata Mama Rashid, singepata even any information concerning the family of Rashid. Rashid mwenyewe nimejaribu kumuuliza about mamake ama any relative, hanipatii good information. There's no recap of anything that is happening. But through your support, through your love and kila kitu, tunapata the good thing, the good side of it. So guys, vile tu nilipatiana my number, my platform number, Kama maybe uko hapo nje, you want to talk to us, you want maybe to promote us, unataka maybe hata kutusponsor ama kutusaidia in any way, you can just reach me through 0702 860 770, 0702 860 770. That is my app number. You can contact me with it. Utanipikia, utanifikia, na ukipiga, trust me, utanipata mimi mwenyewe. Any support, anything, just contact me through that number. And make sure that you subscribe, you like the video, you comment and share to many people, because you have to kutafuta justice, tutafute Rashid wapatane na mamake. At least mamake asikie ako relieved even to meet her son after 5 years hajai muona akiwa majuu. Guys, nawapenda sana. You're the best. And mom, I promise you that all is going to be fine. Na mimi mwenyewe ndio nitakutafutia Rashid. I'll make sure that Rashid comes, mpatane, ndio kama kuna kitu maybe ili happen between you two, tutajulia hapo na tutajua the exact thing of what really happened. So I promise you the best and I hope that you're going to utakuwa na sisi mama, na kila kitu itakuwa sawa. Even the school fees yenye imebakia hao watoto niko sure itapatikana. Even the other side, I think, as in, vitu zitakuwa sawa mama. Sawa sawa mama. I trust and believe that we are going to do it. Thank you so much guys, nawapenda sana. You're the best. You keep us moving. Till next time guys, I love you all. See ya.